Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, hapa komenti kwa TEAM ZARI zimekuwa ni nyingi sana.
Yeah.
Baada ya TEAM ZARI kuja na ujumbe mrefu kweli kweli, mtu mmoja anasema ameupata katika pitapita zake. Amepata bwana za chini chini.
Mm.
Za chini chini kuhusiana na Tanasha. Inasemekana kwamba Tanasha alimuomba Diamond kiasi cha pesa kiwango ambacho Zari the Boss Lady anakipata.
Yep.
Yaani Tanasha alitaka kiwango sawa na Zari the Boss Lady ambacho Diamond anakitoa kwa ajili ya kuwalea watoto.
Mm. Okay. Kama ni milioni na yeye milioni.
Kama ni milioni naye apate milioni. TEAM ZARI ndo alisema hivyo kwenye ujumbe wao mrefu kweli kweli ambao tumetoka kukusomea kwenye content ambayo imepita.
Sawa. Okay.
Sasa hatuna haja ya kurudia, lakini nanili nini main topic nini ile mada kuu iliyokuwa inazungumziwa ni Tanasha kutaka kiwango cha pesa sawa na ambacho anapewa Zari kutoka kwa Diamond.
Nini? Mada kuu. Okay. Cha pesa anapewa Zari kutoka kwa Diamond.
Sasa hapa naona comment za watu ni nyingi. Huyu hapa akasema Zari ni minyota, kila mtu anataka kuwa yeye jamani. Huyu mwingine anasema kwamba ni kivipi Tanasha alijua kiasi cha pesa ambacho Zari anakipata kutoka kwa Diamond?
Swali la kujiuliza.
Swali la kujiuliza hilo.
Na wewe pia umeuliza hilo swali kwamba yeye amejuaje kwamba Zari labda kama Diamond alimwambia yeye mwenyewe. Au yeye mwenyewe Tanasha aliamua kuguess kwamba kwa sababu mimi kama Diamond
No, au kipindi Tanasha yupo na Diamond, labda kuna kipindi ambapo Diamond alikuwa anatuma pesa kwa Zari the Boss Lady,
huenda kwamba lakini si ndio kipindi kile walikuwa hawaelewani.
lakini huenda alikuwa anatuma hata kisirisiri.
Sasa kisirisiri alijuaje sasa? Au alikuwa anamwambia kwamba kipindi cha kusana nilikuwa namtumia pesa, nilikuwa namtumiaga kwa sababu alikuwa anatoa wawili.
Lakini akasema hakitoshi.
Haitoshi, kwa namtumiaga milioni 30 kila wiki.
Lakini eti akasema eti haitoshi jamani, kweli
Haitoshi hiyo pesa. Kwa hiyo inakuwaje sasa?
huenda. Huyu hapa mwingine anasema kwamba mimi na Tanasha wangu acha tupike ugali. Na kwamba na Tusker anasema kwamba tukulanishe pamoja na juisi ya moto, hatutaki makasiriko kabisa.
Ndio tushushie yani sisi walainishe koo na juisi ya moto.
Ndo tukulainishe. So anasema kwamba mimi na Tanasha wangu acha tupike ugali pamoja na Tusker. Tukulainishe na juisi ya moto, hatutaki makasiriko sisi. Mwingine anasema kwamba anasemaje huyo? Hapa naona comment ni nyingi nyingi. Anasema kwamba niliona Mange Kimambi juzi alichokiandika kuhusu Diamond nikaelewa hasira za Zari anazimalizia kwa Mondi. Anasema ila Zari ni kiboko ya Mange Kimambi. Anasema kwamba yetu macho tu. Haka Katanasha kwamba acha Tanasha afate ushauri. Tunamwambia kama hatatengwa na kwamba anasemaje huyu?
Afate ushauri.
Anasema kwamba acha Tanasha afate ushauri, utanambia kama hatatengwa yeye na mwanaye. Kama kuna viumbe wajinga ni sisi wanawake, tuko wa kwanza. Leo Tanasha ni wa kusikiliza ushauri kutoka kwa Mange kweli.
Watu wameamini kwamba yeye alienda kuomba ushauri kwa Mange na akashauriwa kwamba fanya hiki na hiki.
Anasema niliona Mange juzi alichokiandika kuhusu Diamond nikaelewa ni hasira za Zari Boss Lady anaamua kuzimalizia kwa Mondi. Ila Zari ni kiboko ya Mange Kimambi. Anasema yetu ni macho, wacha Tanasha afate ushauri, utaniambia kama hatatengwa ye pamoja na mwanaye. Kama kuna viumbe wajinga basi ni sisi wanawake, tuko wa kwanza. Leo Tanasha ni wa kusikiliza ushauri kutoka kwa Mange Kimambi, kwa sababu kwenye ule ujumbe ambao TEAM ZARI wameweza kuuleta ni kwamba sasa hivi Tanasha anaongea na Hamisa, alafu Hamisa anapeleka ujumbe kwa Mange, hivyo Hamisa akamuunganisha Mange na Tanasha.
Na Mange. Hamisa akamuunganisha. Sawa. Kwa maana yake sasa hivi ni washikaji.
Kwa sasa hivi ni watu watatu,
Timu moja.
timu moja hiyo, Mange Kimambi, Tanasha Donna Oketch na Hamisa Mobetto.
Bye. Hapo mbona pa moto sana. Kulingana na Zari, hao ni timu Zari.
Hawa ni TEAM ZARI jamani.
Haya bana. Sisi hatutaki kuwabishia.
Mwingine anasema kwamba asiposhinda hiyo bendio tutaacha kusikiliza Diamond. Kwamba asiposhinda hiyo bendio, bendio ndo nini? Ndo tuzo.
Yao, itakuwa Itakuwa.
Ndo tuzo eti. Anasema kwamba asiposhinda hiyo bendio tutaacha kusikiliza Diamond. It will never happen.
Anasema kwamba yeye alienda hapo kutegea uchumi, hebu asitusumbue huko. Okay, manake hapo kwenye ule ujumbe wa ambao wameuleta wanasema kwamba Wakenya kwa sasa hivi wanasema hawatampigia kura nani?
Okay, ameshuka Diamond kwenye BET
Diamond, kwa sababu hatoi pesa za matumizi, kwa hiyo hawezi wakampigia kura kwenye tuzo za BET.
kwa mtoto.
Ndio maana huyu hapa akasema kwamba kwa hiyo asiposhinda hiyo bendio, manake ndo tuzo eti BET, ndo tutaacha kumsikiliza Diamond.
BET. Okay.
Akasema it will never happen. Yeye kama alienda hapo kutega uchumi, hebu asitoke kutusumbua sisi. Kwa sababu kwamba nilijua tu lazima waungane Mange, Tanasha na Hamisa na Wema Sepetu, kwa sababu wote wanamchukia mtu mmoja tu. So imekuwa kwamba sasa hivi wamekuwa ni grupu moja la maadui na misheni yao ni moja kwa Zari the Boss Lady kutaka kumweka chini. Anasema but wapi Zari ana dua za marehemu, ana dua za mama yake, hakuna litakalompata.
Kwamba na dua za marehemu mamake, mwanangu abaki salama.
Ana dua za marehemu, okay, ana dua za marehemu mama yake.
Mamake, kwa manake alishagaombewa zamani sana hata kabla mamake hajatangulia mbele za haki. Kwa hiyo manake hakuna kumshusha. Zari atabaki juu, atabaki juu.
Kuna kumshusha. Huyu mwingine akaja akasema kwamba tunaomba wote tuungane tumpigie kura Papa, tuwapuuze hao vinuka mkojo. Huyu hapa baada ya kusikia kwamba Wakenya wanasema kwamba hawezi kumpigia kura Diamond kwa sababu hatoi pesa ya matumizi kwa nani?
Hatuya pesa matumizi kwa Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo inabidi waungane. Haya bana, sisi yetu macho.
Huyu mwingine anasema kwamba Papa aje huku afungwe kizazi. Kuna kliniki za nguvu sana huku. Zari Nation, ujumbe wako huo mpelekee Diamond Platnumz.
Aje afungiwe kizazi.
Afungwe kizazi.
Aje kuzaa ovyo ovyo.
Sasa kwamba Zari amekaa miaka 2 bila Diamond kuhudumia hawa watoto na maisha alikwenda kama kawaida. Kipindi chote hicho ulikuwa huwezi kumuona Zari akiungana na adui wa Diamond, akiungana na adui
Kumshambulia.
ili kumuumiza Diamond Platnumz.
Okay.
Anasema Tanasha ni bonge la pretender, hata kujifanya ukaribu na Pugi ni ili tu ajue Dylan anahudumiwa vipi. Aliondoka kwa mbwembwe akidhani Diamond atakwenda kumbembeleza arudi, kumbe mwenzake aliona kama ametua mzigo mzito sana.
Watu wana mambo.
Kwamba Tanasha aliungana na Hamisa ili kujua Dylan yeye anahudumiwaje.
Na Hamisa anapewa shilingi ngapi? Kwamba hivi wewe unapewa shilingi ngapi? Ipo kisheria ndugu yangu, milioni 50 tu kwa mwezi. Yaani inabidi aende kisheria zaidi sasa hapo anamtafutia kesi. Kwa moto.
Sasa kwamba huyu mwanamke ni mjinga sana mpaka nimemdharau. Kwao hana kazi ya kufanya apate hela hadi amtumie NJ as a source of income. Anasema kwamba hana hata haya. Si anajiita young and beautiful. Hajapata bwana wa kumpa hela toka achike. Anasema asituchoshe huko sie. Kama ni kuvoti, watu tutavoti tu no matter what. Hiyo ndo Tanzania.
Diamond ameshamwamulia timu Zari, ameshaamua kazi.
Umeingia sawa kwamba hapo kachemsha vibaya sana. Yaani kufanya mkataba na Mange Kimambi ni sawa na kufanya mkataba na shetani. Amuulize Pugi alivyoshauriwa arushe picha za kitandani akiwa na Mondi. Ona sasa zilivyo mkosti hadi kuambiwa ukoo umejaa, hadi analalamika mtoto kutengwa, lakini aliyataka mwenyewe kumsikiliza Mange Kimambi. Aliambiwa akae kimya, atapewa kila kitu anataka, lakini kila kitu anataka, lakini hakusikiliza Mondi, akamsikiliza Mange Kimambi. Sasa ngoja tuone huyu naye ataishia wapi. Baada ya kufuata huo ushauri wa spika wa baa, ndio atakuja kuelewa kwa nini Zari atakage upuuzi wao wa kujifanya mashoga.
Kwa hiyo atajuta kuungana na Mange Kimambi.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.